Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama EU Media kwa ufupi. Ni matumaini yangu unaendelea vyema katika kulitumikia taifa la Mungu. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na leo ninakuletea taarifa ambayo si ya kufurahisha kabisa, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watatu ambao ni Furaha Isa mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Iwambi jijini Mbeya, Goodluck Rubeni Mwakajisi almaarufu Kudu mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Iwambi jijini Mbeya na Azimio Gerard mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi ya Mwanselela mkazi wa ZZK Mbalizi jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, uporaji, uvunjaji wa nyumba na wizi. Kwa maana hiyo, kwa kweli ni tukio la kusikitisha na sio la kufurahisha kabisa kukuta mtu kama mwalimu wa shule ya msingi ambaye anategemewa na taifa na wazazi na jamii kwa ujumla kwamba ni sehemu ama ndiye dira ya kuwafundisha vijana kuishi katika maadili mema, kuwa ni nidhamu, tabia njema na kuwapatia taaluma ambayo inaweza kuja kuwasaidia baadaye, lakini tunaambiwa kwamba naye ni mtuhumiwa wa ujambazi. Hivyo basi si habari njema hata kidogo, na kwa namna moja ama nyingine tunaweza sasa kuona kwamba mtu ambaye tunamwamini kama wazazi ama jamii inamwamini kumpelekea watoto wa kiume na kike kuishi nao kwa masaa kadhaa shuleni, akiendelea kuwafundisha namna inavyotakikana kuishi katika jamii, kwamba sasa je, anawafundisha nini? Je, watoto wanakuwa salama? Haya yamekuwa ni maswali mengi ya kujiuliza baada ya kupata taarifa hii ambayo sio ya kufurahisha hata kidogo. Lakini katika hatua ya kushangaza, katika mambo ama vitu walivyokutwa navyo baada ya kufanya upekuzi katika nyumba zao ama makazi yao, wamekutwa wakiwa na vitabu vitakatifu vya Biblia. Sasa ndipo hapo unapojiuliza, unaona watu ambao kumbe ni simba ambao wanajivisha mavazi ya kondoo. Lakini tunaviachia vyombo vya dola, ndivyo ambavyo kwa kushirikiana na vyombo vya sheria ndivyo ambavyo vitaamua na kuthibitisha hilo. Kwa sasa hivi ni watuhumiwa, hivyo nasi tuendelee kuwaita ni watuhumiwa wa ujambazi hadi hapo vyombo vya sheria vitakapothibitisha kwamba wana hatia, basi ndipo tutasema majambazi. Lakini tunaona namna ambavyo walivyokamatwa, mitego ilivyofanyika ni kama movie fulani hivi, ambapo tutapata taarifa ama tutawasikia wale wahanga waliovamiwa na hawa watuhumiwa. Tutampata wa kwanza ambaye atazungumzia namna alivyovamiwa nyumbani kwake, akiendelea kuchungulia dirishani akiwaona hao watu wakiwa na kundi kubwa la walioshirikiana wakiwa wamebeba silaha mbalimbali, na hadi wameanza kuvunja mpaka wamefanikiwa na kuondoka, na namna gani wamekuja kukamatwa. Lakini pia tutakuja kumuona muhanga mwingine aliyevamiwa na kukatwa mapanga, kujeruhiwa vibaya na kuporwa fedha na mali. Kwa hiyo nikusii endelea kubaki nami hadi pale tutapokwenda kuhitimisha, lakini usiache, kama bado haujasubscribe basi endelea kusubscribe, hebu subscribe, utaona manufaa yake, lakini pia kulike na kushare katika mitandao mingine ili wasiopata ama hawajawahi kuipata taarifa hii Waweze kuipata basi na kujua nini ambacho jeshi la polisi imekifanya. Lakini komenti yako ni muhimu sana kuhusiana na tukio hili ambapo jeshi la polisi wamefanikiwa kuwakamata hawa watumiwa. Basi nini una ambacho utaweza kukizungumza ama kukiacha hapo katika sehemu ya komenti ili tuendelee kujadili. Karibu.
Abraham Mwankenja, lakini vile vile ni meja mstaafu wa jeshi la polisi ambaye ni mwekezaji katika bonde hili la Mbalizi. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kulipongeza jeshi la polisi chini ya uongozi madhubuti mahiri wa Afande Benjamin Kuzaga. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa Januari majira ya saa 9 usiku, na bahati nzuri sana siku hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nimeamua niwepo pale kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye eneo langu. Ndio siku ya tarehe 20 saa 9, ni kweli mabwana hawa washenzi wanaojifanya kwamba wanakula au wanapata utajiri kwa njia za mkato wakafika pale. Mimi nikawa nimebaini uvunjifu kwamba kuna watu wameingia kwenye eneo langu. Baada ya kubaini hilo, nilijaribu kuangalia nguvu ya watu walioingia na uwezo wa sisi tuliopo pale. Nikaona nguvu iliyopo ni kubwa ambao huwezi ukatako au ukapambana na yule bwana. Yule mlinzi nikamwambia kwamba wewe kama fariji na mimi siwezi kwenda kupambana na hawa watu. The way nilivyokuwa nimewaona walivyokuwa na mapanga na walivyokuwa wamejipanga, nilipoangalia tu kwenye dirisha nikaona haiwezekani. Ikabidi mimi niende kama fariji. Baada ya kuhakikisha kwamba amechukua vitu vyote ambavyo ni TV na kuvunja vitu vingine TV, wakachukua simu, wakachukua vinywaji kama mnavyoviona hivi vinywaji vyote vimetoka pale kwenye hoteli yangu. Wakachukua mapazia, wakachukua saa, wakavunja vitasa vya nyumba ambavyo gharama yake jumla ikawa kama milioni 2 neti. Basi lakini kwa bahati nzuri nikawa na mawasiliano na vijana wa hapa. Muda huo huo nikampigia Gervas. Gervas, huku kwangu kumetokea uhalifu. Akasema brother, wala usitie shaka. Cool down, lala, sisi tunaingia kazini na hawa watu tutawakamata. Na ni kweli ndani ya siku 3 baada ya tukio hawa watu wako mbaroni. Na simu yangu ni mojawapo kati ya simu zilizoko hapa mezani kwa alizokuwa anaonyesha Afande Kuzaga, ile pale yenye blue Infinix walichukua, ilikuwa ni ya kwangu.
Naitwa Felician Kizami, ni mkazi wa Iwambi. Niwashukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya kuweza kupambana na hawa wahalifu. Mimi ilikuwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mida ya saa 4 usiku kuelekea saa 5. Nikiwa narudi katika shughuli zangu za mihangaiko yangu ya kila siku. Katika kurudi njiani nilikuwa na vijana watatu ambao sikuwatambua kwa sura hata kwa majina. Walinizingira na kuweza kuniweka, kuniambia nikae chini. Basi katika kutoa maelezo kujitetea, waliweza kunipiga. Walinipiga na kitu kizito, sasa ni kitu kama rungu, nilipigwa mdomoni nikachanika. Kwa hiyo nikashindwa kujitetea, wakanipora simu, nilikuwa na simu yangu. Wakanipora simu, nilikuwa na wallet. Wakachukua wallet yangu kwa kuna hela kama 100,000 wakachomoa. Baada ya kunijeruhi wakanivua, nilikuwa nimevaa kofia si nini, wakanivua, wakanitimua, nikawa nimeondoka. Sasa kesho asubuhi ndo nikawa nimeripoti polisi kwa ajili ya uchunguzi kama huu. Niliripoti kituo cha polisi cha Iyunga. Nachoshukuru Mungu, baada ya vitu vyangu vimepatikana, alipigiwa simu baba yangu. Akaambiwa kuna kijana wako alipotelewa na mali hivi na hivi, muelekeze afike kituo cha polisi. Nikawa nimepigiwa simu, nikawa nimefika leo kituo cha polisi kwa ajili ya kuthibitisha hivyo vitu vyangu ambavyo vilikuwa vimepotea. Ni simu, sana sana walichukua simu na hela na kunijeruhi mdomoni basi.
Naitwa Clever Charles Sanga, ni mkazi wa Mbalizi. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniweka kwa hai mpaka siku ya leo. Vile vile jeshi la polisi akiwemo Afande Amani ambaye alinipeleka hadi dispensary ya Ifisi baada ya kupata na majeraha, Afande Clevance na afande wengine, Afande Juma na wengine ambao majina siwafahamu, wote ni washukuru. Nijeruhiwa kichwani, mkononi, kichwani nilikata na panga hapa, mkononi, begani hapa na tumboni na mgongoni, nikawa chuma CDSPC zile. Sikuelewa.
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mida ya saa ilikuwa saa 2 naenda saa 1 saa 2 kasoro before ile ya mechi ya Simba na Singida kwanza kucheza. Nafika nyumbani ndo nikuta na matatizo, napaki pikipiki nishuke, nikuta na watu ghafla, nimegeuka nifungue geti nakuta na mapanga kichwani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu watatu ambao wamejihusisha na tuhuma mbalimbali, akiwemo wa kwanza ni Furaha Isa, huyu ana umri wa miaka 32, mkazi wa Iwambi. Wa pili ni Goodluck Ruben Mwakajisi au Kudu, huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Iwambi, na watatu ni Azimio Gerard, miaka 31, huyu pia ni mwalimu wa shule ya msingi Maselela, mkazi wa ZZK katika mji mdogo wa Mbalizi. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, uporaji, uvunjaji wa nyumba pamoja na wizi. Watuhumiwa walikamatwa Januari 25 mwaka huu 2024 katika msako uliofanyika katika maeneo mbalimbali katika mji mdogo wa Mbalizi, na baada ya huu msako watuhumiwa walikutwa wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni television mbili, redio mbili ambazo ni aina ya sabufa, redio ndogo nne na spika zake, deki nne, laptop mbili, chaja za laptop 8, simu za mkononi 16, remote 11 za TV na redio, bidhaa mbalimbali za dukani, mashine moja ya kupimia shinikizo la damu, mashine moja ya kupimia damu na vyombo vya kupikia. Aidha, watuhumiwa walikutwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia nyumba na maduka ikiwemo visu vinne, mapanga matatu, na pia baadhi ya mali zimeweza kutambuliwa na wahanga wa matukio haya ambayo yalikuwa yamefanywa na hao watuhumiwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wananchi ambao wamepata kadhia hii ya kuibiwa waweze kufika katika kituo cha polisi cha Mbalizi kwa ajili ya kutambua mali zao ambazo zilikuwa zimeibiwa katika matukio mbalimbali ambayo wamefanywa na hao watuhumiwa. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi pia mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja ambaye ni anaitwa Nazareti Mangwale, miaka 36, mkazi wa Maserera. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi gramu 15. Kwa hiyo kwa ujumla watuhumiwa wote ambao tumewataja, wale wa wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na uvunjaji, pamoja na huyu mtuhumiwa aliyekutwa na madawa ya kulevya, wote wanategemewa kufikishwa katika mahakama baada ya upelelezi kukamilika. Kikosi maalum ambacho kinafanya uchunguzi pamoja na upelelezi wa makosa haya ya uhalifu ambayo yanafanyika katika mji wetu wa Mbeya pamoja na jiji zima la Mbeya bado wanaendelea kufanya uchunguzi na kuwahoji watuhumiwa hao waliokamatwa kujua wamefanya matukio haya wapi na wapi na wanapeleka wapi hizi mali za wizi.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi. Matumaini yangu umefarijika kupata taarifa hii ambayo kwa ujumla ni ya kusikitisha kusikia mwalimu. Unapozungumzia ishu ya mwalimu ni habari nyingine kabisa ya kumwandaa Mtanzania aweze kuwa Mtanzania mwema, raia mwema, aweze kuwa mchapakazi anayetafuta kwa jasho kwa njia halali na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ndio hivyo, tunaambiwa ni mtuhumiwa miongoni mwa watuhumiwa ambao wamekamatwa na jeshi la polisi, wanashikiliwa na hatimaye uchunguzi utakapokamilika waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Mimi sina la ziada, ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.